Kwa watazamaji wa Dr. Wilson Swahili Channel, usiku wa leo nataka niwasalimie tena na niwaombee Mungu kwamba Bwana awapatie kibali, awape neema na wajalie matumaini makubwa katika lolote ambalo mnalifanya. Wacha Mungu awafanikishe. Sasa leo nakuja kwako tena na video ingine inayosema hivi: lazimisha watu ambao wanatakana kusaidia wakusaidie. Utawalazimisha kivipi? Kwa maombi yako na kwa huduma ambayo unayoifanya. Tafuta jani la mzeituni. Tafuta jani la mzeituni, linafanana hivi. Jani la mzeituni linafanana hivi. Tafuta hili jani, alafu utahitaji uandike majina yako katika hili jani. Andika majina. Hili jani ni nzuri sana sana, miti yake huwa haimei Afrika, ni ngumu kupata. Ya, ni ngumu kupata hapa Afrika. Ni ngumu kupata hapa Afrika. Lakini ili jani lenyewe unaweza kulipata supermarket. Unaweza kulipata supermarket. Yaani majani haya yanamea sana katika nchi za ng'ambo. Kule Dubai yako sana, hapa European countries unayapata hapa kule ng'ambo. Lakini kwetu sisi hapa Afrika, wale ambao unawafundisha hapa na wale mko katika maeneo ambayo majani haya hayamei, utapata majani haya katika soko, kwa maduka ya soko yanaitwa supermarket. Ingia hapo ulize bay leaf, utapata. Ama jani la mzeituni, hata hapa Kenya ziko, hapo Mombasa ziko, Nairobi ziko, katika miji mingi ya Kenya hapa kwa supermarket zinapatikana. Sasa utachukua, kama huwezi yafikia kitu yenye utafanya, tafuta karatasi tu la kawaida leupe ambalo halina mistari. Sasa ndio utaandika majina yako. Sasa kama ni bay leaf utaandika majina yako, kama ni karatasi basi utaandika majina yako. Lakini nisikize mtu wa Mungu, kuhusu majina, kuna majina za mitaani ambao tunaitwa na watu tu wanatubandikia. Basi hayo majina ukaitika, usishughulike na hayo, hayawezi fanya kazi katika ulimwengu wa roho. Andika majina katika jani hili, majina ambao wazazi walikupatia. Jina ambalo ulipewa na mzazi lina uwezo sana, na kama ulibadilisha, basi weka majina ambayo yako katika kitambulisho au katika passport yako. Pale ndio uweke majina pale katika kitambulisho au katika passport. Nanielewa? Ngoja kwanza nisaidie huyu. Ya, majina hayo ndio utaweza kuweka katika passport. Unaelewa? Sawa. Majina yaliyo katika passport au majina yaliyo katika kitambulisho ndio utaandika hapa ama kwa karatasi. Ukishaandika yale majina, utahitaji chumvi chumvi ya mawe, chumvi ya mawe ambayo tunaita sea salt, ama utafute chumvi ya kiroho kama hii. Hii inaitwa spiritual salt. Saa zingine inakuanga nyeusi au nyeupe. Hii chumvi huwa si ya kutumia kwa chakula. Hii chumvi haitumiki kwa chakula kabisa. Hii ni chumvi ambayo sana sana kazi zake nyingi ni masuala ya kiroho, na ndiyo maana inaitwa spiritual salt. Hii chumvi ingine ya mawe ya baharini, hii ya mawe mawe hii, huwa tunaita spiritual salt, lakini haina hiyo majina kabisa. Unaweza kuitumia tu kwa spirituality, kwa mambo ya kiroho, lakini sio spiritual salt. Spiritual salt ni hii. Sabuni ya chumvi ya kiroho ni hii. Chumvi ile ingine yenye tunaitanga ya kiroho, hiyo ya mawe mawe, hiyo inaweza tumika katika mambo mengi tu ya kiroho, na ndio ni mzuri pia kwa hili unaweza kuitumia, lakini sio spiritual salt. Haya, chumvi ingine mbene inaweza kutumika kwa hii ni chumvi hii ya kupika, hii ya jikoni. Pia inaweza kutumika kwa hii video. Kama uko nayo pia unaweza kuitumia, inaweza kuwa mzuri. Sasa kile utatafuta ukishapata chumvi ni kikombe kama hichi ama chombo kama hichi chenye kiko na maji meupe. Sasa maji ya kuweka hapa, hakikisha ni maji ya mvua ambayo ndiyo best kabisa inapatikana. Inaitwa direct rain, natural rain water. Sasa make sure kwamba maji unaweka hapa kama si ya mvua, ni maji ambayo hayajatibiwa, ni maji ambayo yako vile vile ule uliyachota katika ardhi, basi ni vile vile hayajatibiwa wala hayatunzwi mahali. Usitumia maji ya mikebe, maji yaliyo katika vikombe vya plastiki, machupa, hapana, haitafanya kazi. Hata maji ya kwako ya tap, kama mmeweka dawa mkaitreat, mkaitibu, usitumie. Tumia maji ambayo hayajatibiwa, tumia maji ambayo ni ya ziwa, tumia maji ya mvua. Na kama haiwezekani, tafuta nazi, toa ndani maji, chunga yale maji yatumie. Katika video hii, hayo maji aina hiyo ndiyo itafanya kazi. Sasa utafanya nini? Utahitaji kuweka maji namna hii, alafu uchukue majina uliyoandika katika jani la mzeituni au katika karatasi leupe, uweke ndani namna hii. Ukishaweka namna hii, basi hapa ndio kuna kuhitaji uchukue chumvi alafu uweke juu yake. Kumbuka hii chumvi unaweka juu yake, unataka kuharibu mbinu na vizuizi vyote ambavyo vimezuia watu kuja kukusaidia au watu kung'ang'ania kukusaidia. Unajua hii video itasababisha watu automatically wang'ang'ane, watu wapigania jina lako kuja kusaidia ama kusema nitasaidia wapi, nitafanya nini, ama kuboost maisha yako mahali. Kila mmoja wetu ana maono na kila mmoja wetu ana watu wenye wametengwa kwa taaluma mbalimbali kukusaidia kwa maono yako yatimie. Sasa ili kama limekuwa ligumu, tumia video hii ukafungue hiyo milango na kulazimisha roho za watu zije kwako kukusaidia. Kisha andika vile hapa utahitaji maombi. Kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki, na kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Nguvu za uzima na mauti zinakaa katika ulimi. Kila apendao kutumia atapata matunda yake. Mwanadamu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Mwanangu, umenaswa na maneno ya kinywa chako. Kama vile walivyotamka katika masikio yangu, ndivyo nitakavyowafanyia, asema Bwana. Hivyo basi, uwezo wa maombi na maneno unayoyatamka katika recipe hii itasababisha mabadiliko katika maisha yako na katika ndoa yako, katika kazi ya mikono yako, au katika lolote utakalokuwa umelitamkia. Kumbuka, mifupa mkavu imekaa imekauka. Mungu anamuuliza Yeremia, Ezekiel ama Yeremia, between the two, Ezekiel. Anamwambia mifupa hii yaweza kuishi. Bwana nabii anamwambia Mungu, wewe ndio unajua. Akamwambia basi itabirie, itabirie uhai, itabirie afya. Akasimama kwa neno la Mungu alilomwambia na akaakti kwa utiifu, na mifupa ikageuka ikapata wanadamu, na manyama zikakuja pamoja, mishipa ikajiunga. Basi uwezo wa Mungu ukaingia ndani yake, watu wale wakawa ni mashujaa, maaskari, jeshi kubwa likasimama.
Wewe unaweza ona hali yako imekufa ama hali yako inakaa mbaya, lakini kwa kutabiria chombo hiki na recipe hii, ufuate vile nimekuambia, hali yako itafufuliwa, maisha yako itarudi sawa. Maneno ya kinywa chako ndiyo yatakayosababisha miujiza hii, na ndiyo maana unaona watu tumetumbukia katika kitu inaitwa maombi. Maana maombi ni maneno ya kinywa chako inaumba mambo vile unavyotaka ikue. Na wacha nikwambie, mtu anaweza tamka mabaya au maovu kwako, hayawezi kuwa na nguvu kukigeuza kulingana kuliko na uwezo kama uwezo wa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Unaweza pangua mambo ambayo yalifanywa kwako kwa maneno yako, na unaweza kujijengea hema lako la kufanikiwa, anga la kufanikiwa unaweza kujijengea, hasa sana kama Mungu akikujalia kugundua hizi recipe zangu na hizi maumbile ya asili ambayo Mungu amepeana duniani, sisi tunayatumia kwa maarifa na kwa ufahamu sawa sawa na vile tunaweza kufaidika kwayo. Unaweza kuinuliwa pakubwa, mambo yanaweza kuendea vizuri. Usisahau kwamba mwanadamu ndiye aweze kumtumikia Mungu na awe timamu sawa. Inapaswa mambo mengi uweze fikiwa katika ulimwengu wa asili. Maana naona watu, mtu anasema utajiri wa nini? Utajiri wa nini? Mimi bora nimeokoka naenda mbinguni. Utajiri wa nini? Unajua watu hawaokoki waende mbinguni. Watu wanaokoka, number one, wapate uzima wa milele. Namba la pili, wanaokolewa ili waweze kuwa nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu, maana Mungu anataka wanadamu wote wamrudie. Na Mungu mwenyewe hawezi kuja kufanya, anatumia wanadamu vyombo. Sio ndio sisi tubadilishwe na tuwe vyombo tufikie wengine? Lazima tuwe tuna uwezo na nguvu za kutufikisha kufanya vile. Wokovu ni bure tu, umelipiwa tayari gharama na Yesu alishalipa. Lakini sasa kudumisha, kufikia watu nje ili wokovu wote uhubiri ni pesa, ni gharama. Kusababisha huduma ikue ya kusaidia watu ili waweze kuabaidi katika matakwa ya Mungu ni gharama. Kusababisha kanisa likue ni gharama. Lazima tuwe watu ambao tunaweza kujua kutoa katika kuchangia kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Lakini ndio tuweze kutoa lazima tuwe navyo. Hatuwezi kutoa vile vitu ambavyo hatuna. Na wengi tumerogwa, wengi tumefungwa, wengi tumegandamizwa na vitu vingi hapa Afrika. Ndio maana unaona tuko vile tulivyo. Tumepumbazika sana na masuala ya wazungu na tumesahau kwamba Mungu ni yule yule wa Amerika, ndio yule wa Afrika, wa Waingereza ndio yule Mungu wa hapa hapa Afrika. Tukimfuata Mungu anatupenda, anatujulisha maarifa na jinsi tunaweza kujinasua kutokana na mitego ya maadui. Hivyo basi, hii video yangu utatamka maneno unayotaka. Kimaliza utafunga chombo hiki, utaweka kama unataka mambo ya ndoa, uzuri wa ndoa, masuala ya pesa, mambo ya uzuri wa utamu wa ndoa na biashara na nini, vitu kama hizo utatengeneza hivi hivi, lakini utaongeza mdalasini unga, alafu uongeze mchele mweupe. Kama masuala ya biashara, uongeze mchele mweupe uombe nao, uongeze ndani zile grain za mchele mweupe, alafu unaweza pia kuongeza ndani asali pale, kwa sababu ya mambo mazuri unayoyataka. Ila kwamba kama ni mambo ya kupigana vita, ndoto mbaya, urogi, uchafu, magonjwa na nini, utaweka tu chumvi peke yake ndio utapigana. Ukishamaliza kuomba utaweka mahali ngojea, mtu wa Mungu, ngojea mpaka masaa 24. Ni vizuri kufanya recipe hii ya asubuhi sana na mapema, ile alfajiri na mapema kuanzia saa 9 kuelekea saa 12. Hiyo ndio asubuhi na alfajiri ya mapema. Unaweza fanya hiyo ama ufanye ile first watch, evening watch, ile kuanzia saa 12 kuelekea saa 3. Unaweza kuifanya pia. Itakuwa ni mzuri sana itakuwa effective. Na uombe nayo, na ukiweka, ukimaliza uweke mahali kwa masaa 24, ndio utaenda kuitoa pale. Ukiweka pale saa 3 usiku utaitoa pale saa 3 usiku. Ukiweka saa 3, saa 10 na saa 9 alfajiri utaitoa pale saa 9 alfajiri. Ukituweka saa 3 asubuhi utatoa saa 3 asubuhi. Inategemea masaa yenye utaweka pale. Iweke mahali isiguswe na mtu yeyote. Omba, ukimaliza masaa 24 ichukua, alafu uende uifungue, utoe hii kikoba. Alafu usitoe ndani lile jani wala lile karatasi. Kama ni karatasi itakuwa limeyayuka ndani, lakini kama ni jani litakuwepo tu. Usitoe ndani. Kitu ya pili ambao ujue ni kwamba ni wewe mwenyewe uende utoe pale, ufanye vile nimekuambia. Nenda nyuma ya nyumba yako, alafu chimbe mahali chini, iweke ndani, alafu chukua mchanga wenye ulikuwa umechimba ule udongo, jaza nao katika maji haya hapa, mpaka hiyo udongo ijaze hii chupa. Usitoe ndani hiyo karatasi ama hiyo jani lenye liko na jina lako. Alafu weka hiyo chupa pale ukaizike. Izike pale, na ukishafanya hivyo basi umeshamaliza recipe hii. Utaona mlango ikifunguka mikubwa, watu watang'ang'ania kukusaidia. Si kwamba umefanya uchawi. Hiyo unaweka chini kuifunga, unaizika kwa sababu iko na majina yako, na ninataka majina yako yaunganishwe na element ya ardhi. Ndio maana nafanya hivyo. Wengi unaona anazika vitu, ni mchawi. Wewe niite vile unataka. Na watu wanafaidika katika video zangu. Watu wametomea maushuhuda na si michezo. Tanzania nakuja, Uganda nimetoka, South Africa nimeenda, Nigeria nimeishi, Ghana nimeenda, Amerika, sehemu nyingi. Na watu wenye wanakuja kwa ofisi yangu usiseme, na wale wanakuja katika kanisa. Na hii yote inakuja, watu wanakuja kutafuta hizi. Ndio maana mimi nawaambia hapa, sikuja hapa kwa hii channel kufundisha vile mtapata uzima wa milele. Uzima wa milele ni jambo liko wazi. Mwalike Yesu katika maisha yako akupatie uzima wa milele. Mkubali na umwamini na umfuate. Kuhusu kupata uzima wa milele ni sawa. Umeshampata Yesu, mwamini, mfuate, tenda vile anavyotaka, basi ukifika utapata uzima wa milele. Mimi nakufundisha video hii, channel hii ni kukusudi la kupatia suluhisho, jibu na mwelekeo katika maisha. Vile unaweza kutatua mambo yako yanayokupatia changamoto ukitumia mambo yanayoonekana na neno la Mungu pia kwa mambo ya kiroho ili utatue. Ndio maana niko hapa kuondoa mikosi, visirani, laana na vituko vya wanadamu, vituko vya mashetani na mapepo, vituko vya wachawi na warogi, vituko vya mioyo mibaya, watu walio na nia mbaya wanakutega. Basi mimi niko hapa kufundisha. Mungu akubariki, hautahangaika. Daudi anasema alikuwa kijana na sasa mpaka akawa mzee, hajaona mwenye haki ameachwa na Mungu, wala watoto wake wakiombaomba mkate. Na kuombea iwe hivyo kwako. Asante. Mungu akubariki. Tukutane kwa video ingine.